Na kama nataka kunioa akuje vizuri.
Mbona kama hiyo picha bado iko hapa, Regina?
Mimi si mtu wa kufuatwafuatwa hivi kama sijui ni wewe na hizi mavitu zako huku.
Hmm? Pole.
Hii ndio studio ama hii ndio nini? Ha?
Huyu mjui huyu?
Ni huyu ndo amekuja?
Eh.
Mimi simjui. Simjui.
Hujui huyu Stanley?
Sijui. Anakuja kuambia alinisaidia nini
Uko sawa sawa, si ndio?
Niko sawa aje? Mnanileta hapa kuniita mwizi.
Utaongea everything. Mi Regina, Ongea ukweli, tuko hapa na Mungu ako hapa nasikia everything.
Ah ah. Ukweli hata nikiongea ukweli.
Hmm?
Hata nikiongea ukweli ita change.
Mi nimekuita mwizi?
Si mmekuwa pamoja ndo mmearrange kila kitu hapa.
Mi sijui kwenye ametokea. Mi hata sijui ni mi inabidi sasa nipigie huyu mume nimuulize kwenye ako juu ameniweka hata mimi hapa. Mi huyu sijui kwenye ametokea. Ona hii ni hoteli kubwa. Maybe anaweza kuwa kwa ile hoteli. Hmm? Si mimi nilikuwa nimemuita Regina. Hmm? Hebu sasa nielezee kulienda aje, nipe story Regina. Hmm? Ni ulichukua pesa, niambie kweli Regina. Ulichukua pesa wewe?
Sasa hata nikikwambia nilichukua itakusaidia na?
Si uniambie basi venye kulienda basi. Ndivyo mpatane basi na huyu.
Sasa unataka udaku. Ni udaku imekuleta hapa.
Si udaku Regina, please.
Hmm?
Hmm? Nataka nijue kama venye aliniambia kama ni real. Kumbuka tuliongea na yeye na simu.
Alafu?
Akanielezea kwenye mlipatana na yeye venye kulienda na yeye nataka uniambie venye mlipatana na yeye na venye kulienda. Cause sijui nani anaongea ukweli na nani anadanganya Regina.
Kama ni udaku, na unaacha kuniwekea hii kitu sana kwa mdomo.
Sawa.
Ama unataka nikule? Kama ni udaku unataka ni sawa. Pesa nilichukua.
Leta pesa yangu.
Na sikuchukua zote yenye unasema 200. Mimi sikuchukua yote. Si ulikuwa unaona huyo mwingine ndio mzuri, si ndio?
Ulichukua ngapi?
Senye mimi nishakupenda yangu yote na kufanya kila kitu. Uko na mimi sina thamani. Uko na sasa uanze kukulana na rafiki yangu, si ndio? Kama si yuko. Then unataka ati nikae na amani na wewe? Ha? Mimi nilichukua yenye nachukua na nikaenda. Hizo zingine enda umuulize.
Sio maneno imetoka wapi?
Si unamjua?
Sasa hiyo maneno imetoka wapi?
Imetoka mali imetoka.
Imetoka wapi?
Si mlikuwa mnakulana?
Uko na proof gani?
Ah ah.
Uko na proof gani?
Umewahi mkula ama hujawahi mkula?
Sijawahi.
Hujawahi? Hey. Hadi niko na video. Si ati sijui. Na ujua hukunifanyia vizuri, na hata ningeiba hata kila kitu. Mimi nilichukua yenye nikachukua, na yeye pia akasema hizi kana mtu kama wewe. Sawa? So hizo zingine ndio muulize. Sina pesa yako yoyote.
Na vitu za nyumba nani alichukua?
Ni Cate alichukua, si mimi.
Na mlitoka pamoja na yeye ama kila mtu alitoka time yake?
Mimi nilitoka, yeye akatoka. Mimi sijui alitoka saa ngapi.
Pamoja.
Mimi sikutoka na yeye.
The same. Na ulikuwa unasema CCTV ilikuwa unasema aje?
Walitoka pamoja. Walitoka pamoja.
CCTV gani?
Alafu hata hiyo maneno wanasema, hiyo maneno yote ni uongo.
Ni ukweli.
Mimi hakuna kitu mi hata hakuna mi hatuna story na Cate.
Mbona hutaki ukweli isemwe?
Hatujai kuwa na story na yeye.
Eti hamna. Okay, akikuja hapa sasa huwezi sema.
Ah, si akuje. No, si akuje.
Akikuja huwezi sema.
Mi sina story na usikae nika uta divert story. Story ni ati uliiba pesa ulete pesa yangu. Hiyo tu ndio nataka.
So ni ulikuwa unaona mimi ni toy, si ndio? Ulikuwa unaona mimi ni toy ya kukaa hapo kwa nyumba ikikungojea. Na unafanya vitu zingine na kinyume. Unadhani mimi nimefurahia?
Huwezi sema hivyo.
Then unakuja hapa kunianika mimi ni mwizi.
Hauwezi sema hivyo. No, haukuiba, haukuiba.
Nani mwizi hapa?
Haukuiba.
Hata kama nilichukua sikuiba.
Ulikuwa una expect ukae kwa nyumba ukifanya nini?
Kuna difference ya kuchukua na kuiba.
Sawa, ulichukua, sawa. Ulichukua. Mbona wewe ulichukua pesa si yako?
Kwani nikichukua kuna shida?
Hmm?
Kwani nikichukua kuna shida?
Juu hiyo si pesa yako. Lazima uombe umwambie, nahitaji hii pesa ya kufanya hivi na hivi. Mbona wewe ulichukua pesa hata hujui alikuwa amepangia nini?
Sasa alikuwa na expect atakuwa tu anakula vitu na hawezi lipia. Si ndio?
Kwani ulikuwa unauza? Ungeniambia mapema ni kuuza unauza nijue. Hakuna sasa si mimi nilikuwa nakuchukua, si hata nilikuwa naenda kwenyu. Si tulikuwa tumeshapangana. Si tulikuwa tumeshaongea hata na bro yako. Hatukuwa tumepanga na kuja kwenyu. Sio story yote ilikuwa kwa mpango ama hujui hiyo story ilikuwa kwa mpango ama haikuwa?
Na ndo ni right gani ilikuwa, hata kama ilikuwa after mimi kujua hizo mambo yote umekuwa ukifanya behind my back,
No, ilikuwa kwa mpango ama haikuwa?
Mambo gani?
Siwezi kubali.
Hakuna kitu.
Siwezi kubali.
Hata ita huyo Cate. Cate ni rafiki yako, hakuna kitu.
Ati hakuna kitu.
Hakuna, hiyo ni wewe unatengeneza story.
Nikuulize nani, Cate alikuwa rafiki yako ama kulikuwa aje?
Una twist, hakuna kitu.
Cate ni rafiki yangu. Walitusaidia tuko naye, si ndio?
Eh.
Na akaona nimemletea yeye, sasa tuko bibi wawili kwa nyumba. Ukaona sasa uko na sahani mbili.
Lakini unajua akikusaidia mkuna mahali mlikuwa mmeoana na yeye ama kukua.
Si ndio?
We, hiyo ni story, hii ni story ya mama wa plot wewe ulisikiza wewe. Wewe ulisikiza mama.
Hakuna mama ploti, hadi Cate mwenyewe anakuja ako na guts ya kuniambia venye mmefanya kama siko.
Hiyo ni
Hiyo ni mambo ya ploti.
Cate ndio anakuwa. Sasa hiyo ni si unaona hapo wewe na Cate ndio mnanipangia. Hakuna kitu kama hiyo ilifanyika lini?
Hakuna.
Saa ngapi? Ni siku
Wewe ndio unajua, mimi nilikuwa.
gani wewe hukuwa nilikuwa kwa nyumba na Cate peke yake? Siku gani? Sema siku gani?
Siku Cate atakuja hapa, mtaongea mambo yenyu. Vitu wenye alichukua kama atakurudishia ni sawa. Na mimi kama unataka nirudishe, akirudisha, si yeye ndo alikuwa namba 2 ama yeye ndo namba 1, hata sijui. Kujifanya venye unanipenda, then unaniendea kinyume na Cate, rafiki yangu. Ha? Akikulipa ni sawa, mimi nitakulipa. Hata nitafute kila mahali. Hiyo pesa kidogo unanishtua nayo.
Wewe ulichukua hiyo pesa yote. Wewe pekee ndio ulikuwa unajua kwenye pesa iko.
Mbona na wewe ni kama unatetea Cate?
No, ni sababu yeye ndio, huyu ndio nilikuwa ninapenda.
Anamtetea, si wanapendana.
Huyu ndio alikuwa anajua kwenye pesa iko.
Wanapendana Anita.
Eh.
Wanapendana, endeni mteteane huko.
Reji, hebu niambie, mimi nishaonyesha Cate kwenye pesa iko?
Sijui. Wewe ushanionyesha ati mko na relationship na yeye.
Kwani tushaikuwa nayo?
Hujaniambia?
Anasema wewe ndio ulikuwa unajua kila kitu pahali alikuwa anaweka.
Aache kutetea Cate. Enda muulize.
Kwa hivyo hata unataka kusema hadi Cate alikuwa anajua Cate.
Ama hata mko na yeye kwa nyumba na unakuja kunigeuzia uniharibie jina hapa mbele ya cameras. Mmeamua sasa mtanizika kabla sijakufa.
Cate huyu kijana alikuja akanililia, akaniambia venye mlimfanya.
Ha? Mimi naitwa Regina.
So, Regina. So, singikosa kumsikiza.
Mwaende atafute Cate wake, sawa? Enda mtafute akulipe. Akikulipa uniambie.
Hebu leta pesa yangu. Acha maneno ya Cate, maneno ya Cate usilete hapa by the way.
Sileti. Akulipe kwanza, ama kama mnaishi na yeye mniambie, siku niharibia jina hapa.
Usilete maneno ya Cate hapa.
Kama mlishaoana mliona niende ni sawa. Oaneni ama mshazaa pia. Ha?
Anita, unajua mimi siwezi shinda hapa nikiongea kitu the same. Mimi nilikuwa nataka kitu simple. Alete do yangu. Kama waligawana na Cate, hiyo ni shughuli yao. Mimi mwenye najua, mwenye alikuwa anajua kwenye pesa iko ni mmoja. Na ni yeye nilikutajia. Na sijataja mtu mwingine. Na anaitwa Regina. Na ndio huyu hapa. So mimi maneno ya kuleta ati Cate hapa, si in the first place yeye ndio alikuja na Cate kwa nyumba. Si yeye ndio alikuwa anipatia pressure nunulia Cate simu. Si yeye ndio alikuwa anipatia hizo mapressure zote. Cate akitaka kitu aniambie babe na Cate hana. Sasa alisikia wivu aanze kusema ati maneno ya Cate hapa.
Ati babe. Mimi nishaikuita babe.
Hakuna kitu tulikuwa nayo na Cate. Hakuna. Hakuna.
Naota.
Na siku ati saa juu umeanza kupata masponyo ati uone kama mimi si
Mimi naweza kuita mtu kama babe.
Hiyo wakati ulikuwa unaweza.
Regina, si hiyo wakati baby mlikuwa mnaitana.
Siwezi ita mtu kama babe.
Mimi sikuwa hapo, so siwezi jua.
Kwani sahii ukiona venye nang'ara ni wewe unaning'arisha? Ha? Ni wewe?
Mimi ndio nilikuosha.
Unajua hii yote inatoka wapi?
Mimi ndio nilikuosha.
Uliniosha?
Eh.
Na sabuni gani?
Mimi ndio nilikuosha. Na kwanza hata ukabeba tuso. Hiyo tuso hata ndio nadhania. Sasa hata unasema, sasa hata na sasa hii ndio
Mimi nilichukua 100K. Mimi hiyo pesa ingine enda ulize waraka mwingine, sawa?
Sasa umeongezea. Ulikuwa umesema ulikuwa umechukua ngapi sasa?
Nimesema yenye nilichukua ni 100. Na sitaki maswali tafadhali.
Na si ulikuwa umesema ulikuwa umechukua tu ya fare. Sasa hiyo
Wewe unataka aje pia wewe? Unataka aje? Ama unataka kumlipa?
Ni mbona hata wewe una msimamo Regina.
Ndio sana nawaambia, si nimekubali kusema ukweli, nilichukua 100. Hiyo ingine ni Cate alichukua na vitu zako.
Kwa hivyo
Ukimtaka mtafute. Sawa? Mimi sijui mali yako. After kufanya venye alinifanyia as a friend, mimi siwezi.
alikufanyia nini?
Wewe mtafute, ama kama uko na yeye mwambie akupatie. Sawa? Na maswali ingine mimi sitaki. Pesa yako ikirudisha hizo zingine niambie nirudishe. Si ulikuwa unaona unaweza kula sahani mbili ama ulipie?
huwezi Reji, sasa hebu niulize, unajua venye niliswetia hiyo pesa?
Hiyo pesa unajua tu ilikuwa ya nini? Nilikuwa nimekushow poa. Hiyo pesa nataka ifike foso, niweke pale kwa sacco, itapatiwa loan times 3. Si ulikuwa unajua hivyo?
So ndio ilikuwa plan.
Si hivyo tu ndio tulikuwa tumepanga. Kwani nilikuwa nakuficha? Nilikuwa nakuficha? So ulikuwa
Hakuna kenye unaweza niambia saa hii. Hakuna. Kenye ulifanya ni wewe mwenyewe ulijikosea. Ulinisaidia, yes. Unataka nifanye? Nikupigie haleluya ama nikwambie asante aje?
nirudishie tu pesa yangu. Nirudishie tu ile pesa ulichukua, hiyo tu.
Nimekwambia tafuta Cate akulipe. Akikulipa uniambie.
Sasa mimi namtoa wapi?
Na hata hiyo pesa sifai kurudisha.
Unajua msaidiani mkianza kuambiana hivyo.
Hiyo pesa hata sifai kurudisha.
Mbona?
Hai? Kwani nadhani kukaa na mali safi ni rahisi? Sirudishi.
Kwani wewe unadhani nilikuwa na kumaintain bure? Nilikuwa nakuweka bure? Unajua hakuna, kwani ulikuwa unadhani nakuweka bure? Ulikuwa unadhani uko huko kaa nani? Reji?
Si useme nilikuwa huko kaa nani? Kaa toi.
Si wewe ndio unasema kama toi. Mimi nimesema kama toi.
Haya wewe sema, nilikuwa kaa nani?
Ndio wewe nakuuliza, wewe ulikuwa huko kaa nani?
Si wewe useme ama nilikuwa uwanja?
Amsaidiani Regina, amsaidiani.
Naona utatusaidia aje? Mimi nishasema atafute wa mtu wake mwingine mwenye aliona anaweza kulana nyuma yangu, ampatie pesa zake na vitu zake za nyumba.
Amsaidiani cause.
Mimi nita decide kama naweza kulipa ama siwezi kulipa. Hivyo ndio naweza kuambia Stanley. Sawa? Sina kitu ingine. Wewe sahii ni TBT. Sawa? TBT. Kuna kenye unaweza niambia?
Anita, mimi nitishie tu pesa. Mimi huyo hata hatuwezi ongea na yeye. Mwambie tu alete pesa. Mimi ni pesa tu nataka.
Ita Cate wako akusaidie.
Pesa tu nataka. Sasa Cate ni nani?
Regina, si umwambie basi utampatia pesa lini?
Sasa Cate kwa hii story anatokea wapi? Si story tuna
Si uliona huyo ndo unapenda? Si huyo ndo unapenda?
wacha, hebu wachana na, wacha tu kuleta Cate hapa.
Ah ah.
Unaleta Cate why? Ah, wewe ndio unasikilia Cate wivu na umeishi kumsikilia wivu time yako yote.
Ni huyo ndo unapenda?
Na hakuna kitu mimi niko nayo na yeye.
Thank you. Kumbe umejua nimeishi kusikia wivu.
Unamsikilia wivu lakini mimi sina story na yeye.
Thank you. Meaning mulikuwa na mahusiano.
No, hatukuwa nayo.
Ulijulia wapi hiyo yote?
Mbona unasema alikuwa
Si nilikuwa naona.
Eh,
anamfikiria hivi?
Si
eh.
Nikuulize.
inaonekana tu. It is just obvious.
Anajisema tu.
Unajua ni yeye alikuja na yeye. So huwezi kaa hapa uniambie ati ni kama unatetea Cate.
Unajua Cate ameiva hata kuniliko, hata ako na figa.
Okay? So mko na yeye bado unamjua kwenye yako.
No, sinajua ni ukweli, lakini sasa hiyo haimaanishi ati nampenda.
Kumbe wewe hadi ulijua kwa na figa. Figa ulijulia wapi?
Haimaanishi ati nampenda. Si mwenye macho.
Ulionea wapi?
Si niliona, si niko na macho.
Wapi?
Si nilimuona.
Unaona alikuwa na mahusiano. Yaani Anita, hata kama ni wewe uambiwe hivyo, sasa utaona nini ilihappen.
Hakuna kitu kama mahusiano.
So, enda umtafute. Nyinyi ndio mnajua mahali mlifikishana. Mimi wacha niendelee kutafuta watu. Sawa? Tafute kazi yangu nijifanyie. Sina kitu ingine na wewe.
Pesa yangu.
Akikulipa uniambie.
Mimi ni pesa yangu tu nataka.
Sasa mimi sina mambo ya pesa. Na hata sioni kitu ingine tunaongelelea hapa. Sioni.
Huoni Regina kenye tunaongelelea?
Mi sioni. Siende tafuta huyu mtu wake. Aliona mi nimempea roho yangu yote, akaona sasa anaweza nichezea.
Anita, hebu muulize. Unajua anashinda akisema anachezewa. Ashinde aseme anachezewa. Hebu muulize, yeye ndio ana run kila kitu yangu. Yeah? Yeye ndio hata alikuwa ana run calls zangu, ana run hata records zangu, hata kwa job yeye anaweza kuambia hesabu hata kuniliko. Alafu aseme anachezewa.
Ha.
Time mingi mimi niko job, anajua. Hiyo time anasema tulikuwa na yeye saa ngapi?
Nyinyi ndio mnajua. Na mfuate umuulize hizo maswali zote unataka.
Mimi naona kenye unafanya.
Ah ah, mi sina kitu ya kuongea.
Hakuna, naona unataka kucheza blame game. Ni blame game. Hakuna blame game.
I don't care.
Hakuna blame game.
Mtafute.
Mi ukikosa
Akikulipa ukuje uniambie.
Kwani unaenda Regina?
Na hata unaweza kosa kulipa.
Si tunangoja huyo mama bado.
Kwani unadhani ulikuwa unashikashika vitu za bure hapa? Mi si nini hapa? Inaitwa nini? Mi si CDF. Tafuta huyo mtu wako huko.
Regina, seriously naweza kukuambia ukuje halafu uende.
Hebu niambie sasa, huyu ndio yule mtu nilikuwa nikae na wewe kwa nyumba kaa bibi. Hata wewe niambie, na unasikia ana confess alichukua pesa.
Mimi hata
Alafu alichukua in the real sense alichukua. Mimi niko sina kwambia footage inaonyeshana alichukua. Hiyo maneno analeta hapa hivi ya Cate, ni juu anachukia Cate na anamchukia juu ni mrembo kumliko. Lakini si ati mimi nadai Cate. Lakini sasa haizi kuwa anashinda hapa kwa hiyo Cate, hata mimi mwenyewe siwezi mfikia.
Wote wawili walizima simu. Si walienda pamoja na wakazima masimu.
Sasa tutamtafuta wapi sasa Cate huyu?
Si huyu Regina si ako na namba yake, si ni best yake, si waulize. Lazima wakuwa wanaongea. Kama waligawana pesa, si ni kumaanisha hata hizo vitu zingine waligawana.
Mi hebu nitapigia Regina. Sijui kila mkisema Cate Cate Cate. Ni nani sasa? Mimi unajua juu simjui, ni wewe unamjua. Hmm? Sasa tutamtoa wapi ndivyo na yeye aseme kenye atasema kuhusu hizo pesa na vitu za nyumba. Hmm?
Mi hata naweza kupea namba yake.
Mm.
Yeah, saidie simu nikuwekee. Naweza kupea namba yake.
Si unasema amefanyia namba yake nini?
Ameniblock. Mi sina kwambia simu zao zote wameniblock. Hata Regi simu yake haiendi.
Mm.
Shangaa ni wa nini.
Niwekee tu namba ndivyo nimpigie simu nimuulize kama anaweza onekana. Na sasa wewe kazi zako halafu.
Haina shida. Wacha nifunge.
Hebu ni save tu Cate.
Eh. Heri nifunge.
Mm.
Heri nifunge.
Mm.
Heri nifunge. Kwani ni siku ngapi? Unajua ni pesa ngapi hao watu walienda nazo wewe?
Mm.
Lazima ningoje, lazima ningoje. At least eh.
Mm.
Unajua at least nikirudi na hata kama watanini, lakini mimi nataka warudishe zote.
Mm.
Eh, juu hata nikikaa huko nijifanye venye niko na amani, alafu kama hiyo video ulieka huko YouTube watu wanaona naonyeshangwa kwa duka ati angalia, unadhani na feel aje?
Mm. Mm.
Nikichekelewa hata na wale watu wa makastoma wangu. Hata inafanya napoteza customers juu alikuwa ameshamjua Regi.
Mm.
Eh, alafu unajua alikuwa analeta madrama hata kwa duka. Si ati ameanza drama tu hapa saa hizi.
Mm.
Eh, so mi ningefurahia tu kama hiyo pesa yangu tu ingerudishwa.
Mm. Mm.
Ni hivyo tu, mi sina kitu ingine.
Mm.
Mi ni hivyo tu. Mi bora tu wanirudishie pesa.
Arudishe pesa.
Sasa nitastay kwa kuzo yangu hata kama ni wiki moja ama wiki mbili, at least wamalize.
Mm. Mm. Mm.
Eh, wakisha sort hiyo, at least itakuwa poa. Ili hata mi niweze kumove on. Juu hiyo kitu imeni hold back sana.
Mm. Mm.
Eh, niweze tu kumove on.
Sawa basi. Mi nitampigia simu, nitakupigia. Si hadi namba niko nayo yako. Nitakupigia simu. Maybe leo jioni nitakupigia simu nikwambie kama tuliongea na yeye. Ukiona sijakupigia simu jua sikumpigia leo jioni. But I will try my best before next week. Si ndio? Yeah.
Ukikosa nitakupigia. Ukikosa kunipigia nitakupigia.
Mimi lazima nifanye kazi yangu na lazima nitampigia. Mimi nitakupigia before nipigie.
Sawa.
Sawa.
Asante.
So guys, nimefikia hapo. Msijali kajua. Mkikosa kuniona vizuri jua iko kali huku. But I'm trying my best. So stay tuned guys. Comment down there mniambie venye tunaweza ifanya ama tunaweza fanya. Pia nyinyi mnisaidie. Si ndio? So bye bye guys. Tupatane kwa next video. Kwaherini. Nawapenda sana. Msisahau kusubscribe, like, share and comment.